Zitakazotumika, Mzee Matthew, kukusaidia wewe, kukuwezesha wewe katika safari yote tangu siku ile inapoanza katika jina la Yesu. Hivyo ni maombi yangu hivi leo tunaposikia habari hii, Bwana aiamshe tena safari yako. Bwana aamshe tena lile kusudi lake ndani yako, na vile vilivyokufa viamke na vipokee uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na fundisho letu linatoka kwenye habari hii ambayo na yenyewe inatoka kwenye kinywa cha Yesu, na nilishakufundisha siku za nyuma ya kwamba katika Biblia yote na katika maisha yako mafundisho ya manabii yazingatie na uyashike, mafundisho ya mitume uyazingatie na uyashike, mafundisho ya mchungaji wako yazingatie na uyashike. Lakini fundisho lolote ambalo limethibitishwa kwamba ni agizo au ni fundisho la Yesu, hilo lishike, lizingatie. Niseme hivi, hilo kufa nalo katika jina la Bwana. Hilo kufa nalo nasema kwa jina la Yesu. Hakika kitaeleweka hapa na uzao wako utaelewa hicho kilichoeleweka katika jina la Yesu. Tunaona maandiko haya tuliyosoma, na mimi nikasema shikilia uwepo au baraka au mpango au kusudi la Mungu mpaka, Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka litumike au mpaka utumike. Katika maandiko haya tuliyosoma, tunaanza na swali. Je, niwaulize watakatifu, je, unatumia vile au kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani ya maisha yako? Nauliza tena, je, we binti uliyesimama kaa chini, nimeanza kufundisha wakati wa neno, uwe na adabu. Je, unatumia? Naomba tuende kazini hapa. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe jamani. Nasema tena, je, unatumia vile ambavyo Mungu ameweka ndani yako? Je, nguvu, mafuta, neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako bila hata kununua, bila hata kuomba, iliwekwa automatic ndani yako? Urio. Je, hivi tunavyoishi sasa unaitumia? Inatumika? Au upo upo tu unaishi kwa sababu watu wanaishi? Watoto wako wanatumia ile neema ambayo Mungu aliiweka ndani yako kama mzazi kwa ajili yao, ili waweze kufika pale wataka wafike, Bwana anataka wafike. Au wanaishi tu kwa sababu ni watoto na watoto wanaishi hivyo, ni jamii ya kwenu iko hivyo. Je, watu wale unaowaongoza kanisa, na mimi naulizwa, je, kanisa la Rehoboth linatembea katika ile neema au katika ule upako ipasavyo? Au tunaanguka kwenye Wakorintho wa pili 6:1-2 ambapo Paulo anasema kwa uchungu, nasi tukitumika pamoja tunawasii au nawasii, na mimi nawasii leo kwa jina la Yesu, asiwepo miongoni mwetu atakayeitumia hii neema ya Mungu kipoa poa, atakayeichukulia poa neema ya Mungu na kuitumia tu kwa sababu ipo. Nasema asiwepo katika jina la Yesu, kwa sababu vyote ambavyo Mungu ameviachilia kwenye maisha yako au kwenye maisha yetu au kwenye mikono yako, ni biashara, ni huduma, ni kazi, ni chochote nilishakufundisha, kimefungwa kwenye mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, kimefungwa kwenye muda. Amina, amina, amina. Yesu anasema muda wangu bado, lakini muda wenu nyie mu nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kinafungwa kwenye kifungo cha pili cha fursa, bahati hii ambayo umeipata ya kusikizishwa haya ninayokusikizisha na mtu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayapo tu, havipo tu, havitaendelea kuwepo. Tunaomba nikuulize, je, vile Mungu amewekeza kwenye maisha yako unavitumia au ndio vipi? Naomba vitumike sasa katika jina la Bwana. Katika ule mstari wa pili 6 wa Korintho wa pili anasema, maana kimsingi Mungu anapoachilia neema kwenye maisha yako, maana yake anataka uitumie wakati huo katika jina la Bwana, na hakikisha unaitumia. Amen. Amen. Kama ni wakati wa kuishi, ishi, maana wakati wa kufa unakuja. Sawa sawa. Kama ni wakati wa kucheka, cheka, maana wakati wa kulia utakuja, hutaweza kucheka hata ukitamani. Kama ni wakati wa kushona, shona, maana unakuja wakati wa kurarua, hata ukitaka kushona hutaweza, mama Kayanda. Kama ni wakati wa kujenga, jenga, maana zitakuja nyakati za kubomoa, hata ukijenga vitabomoka. Nakwambia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa habari hii ya wanawali inatupelekea kupata majibu ya swali hili nililokuuliza. Katika maandiko tuliyosoma tunawaona wanawali 10. Watano wanaitwa wenye hekima au wenye busara, na watano wanaitwa wapumbavu. Mimi nakushauri, chagua kuwa upande wa wale wanaoitwa wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Hawa wenye hekima walitumia kile walichonacho kwa wakati na vizuri, na kiliwasaidia. Amen. Wote wanataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wenye hekima taa zao ziliwasaidia. Kweli sio kweli? Na waliingia kwenye harusi na wakaifurahia harusi. Lakini hawa watano wasio na hekima, wapumbavu, taa walikuwa nazo lakini hazikuwasaidia. Na waliondoka kwenye tukio wakiwa wamechanganyikiwa, si ndio hivyo? Wakarudi makwao wakiwa hawajielewi. Maana yake ni hii, tuna watu makundi mawili hapa hapa nimesimama. Wako wenye hekima ambao nawaambia kwa jina la Yesu, wanaitumia neema waliopewa na Mungu kwa busara na wanaitumia vizuri, na Yesu akirudi watamshangilia Bwana katika jina la Yesu. Hata sasa wanamshangilia Bwana katika jina la Yesu. Hata wakipiga magoti wanamshangilia Bwana katika jina la Yesu. Nafsi zao zinamfurahia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwaangalia watoto wake anasikia bubujiko ndani, maana anauona neema ya Mungu kwa watoto kwa jina la Yesu. Akiangalia mifugo unaiona raha ya kumjua Yesu kwenye mifugo yako katika jina la Bwana. Jana nimefurahi sana, nimeamka asubuhi bila raha, maana kulikuwa na vurugu nyumbani, manguruwe yanapigana. Jamani, nachinja nguruwe Jumamosi. Wangapi wanataka nguruwe? Nyama ya nguruwe tamu ya mchungaji. Si mlikula ile wakati ule? Tamu. Nguruwe anayekula mapumba na anakula na majani. Amina jamani, eh? Amina jamani. Nguruwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Yanapigana puku puku paka tumevurugikiwa. Naamka nakuta yamepigana, yameumizana. Roho inauma, lakini nilipoangalia nikasema pamoja na majeraha haya, hii ni baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Shetani anamwambiaje Mungu? Je, hukumbariki huyo Ayubu? Si ndio hivyo? Hukumzingira kwa wigo wako pande zote, hata nchi yote, nchi imejaa alama zake, imejaa baraka zake. Shetani anasema wazi, sio kwamba zile baraka ni jasho au ni juhudi ya nani? Ya Ayubu. Anasema wazi kwamba ni kwa sababu ya wigo wako. Mama Josephat, unanisikia vizuri? Ni sababu ya nini? Ya ule wigo. Kwamba bila huo wigo wako hakika tungesambaratisha kila anachokikusanya Ayubu, kama wanavyosambaratisha vya kwako. Tungevuruga, tungeharibu, tungebomoa kila anachojenga Ayubu kama wanavyofanya kwako. Lakini Ayubu alikuwa na busara. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Alitumia kile ambacho Mungu amempa, hekima, busara. Amina. Amina.
Alitumia vizuri maarifa, hekima, amina, ambayo inakusanywa kwenye kitu kimoja kinaitwa neno la Mungu. Amen. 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 Alitumia maneno ya Mungu. Alitumia neno alilopewa. Hakuwa na mchungaji Ayubu, hakuwa na mwalimu kama wewe, hakuwa na kanisa Ayubu kama hili hivi peke yake. Lakini ile kweli ndogo aliyoijua, ile kweli ndogo, naomba mtu anisaidie maji, hekima, hekima, kuna kitu nimevuta hapa. Ile kweli ndogo aliyoijua aliitumia vizuri. Matthew, niliwahi kukufundisha nikakwambia kamwe hakuna neema. Narudia, naongea na mtu hapa, nisikie, pokea hili neno upone kwa jina la Yesu. Usije ukaangukia kwenye shimo wanaloangukia wenzio na walilo wengine wamekwisha angukia, wananitesa sasa. Hakuna neema juu ya neema iliyochezewa. Kamuulize Herode, kawaulize makuhani, sawa sawa, eh? Kawaulize waandishi na walimu. Amen. Yesu anazaliwa Yerusalemu, si ndio? Mamajusi wamefika, wanauliza amezaliwa wapi, si ndio? Ndio Yerusalemu watu wanafanyaje? Wanashtuka. Umeona hicho kituko? Anawaambia nendeni, mkishamaliza mje mniambie na mimi nikafanyaje. Wanaondoka, Roho Mtakatifu anawaonya msifanye hilo kosa. Sawa sawa. Hawa ndio waliopaswa kujua amezaliwa wapi. Amen. Ila kwa kuichezea neema, mamajusi wamesafiri miaka mingapi? 3 mchana na usiku. Wanaifuata nini? Nyota ambayo hawa Wayahudi sio nyota tu, mpaka maandiko walikuwa nayo. Wakayapuuza, wakayachukulia kawaida. Matokeo yake Yesu anazaliwa, ng'ombe ndo zinashuhudia. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Wachungaji wa kondeni, zingatia, wachungaji wa wapi? Kumbuka wachungaji walikuwa ni watumwa. Mnanisikia vizuri? Mnanielewa? Na hawa watu wa Irani hawa, Makoreshi hawa, mamajusi wa Irani hawa, Waarabu hawa, ndio walikuja kumuona Yesu na wakamsujudia. Kama kuna baraka za kwanza walizipata wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waliostahili ikala kwao mazima. Hakuna neema juu ya neema iliyochezewa. Mungu akikupa kitu, naomba kishike hata kitumike. Usikubali adui akupokonye kisitumike kwa jina la Bwana. Ni tendency na ni tabia ya shetani kufuatilia kila mbegu, kila kitu ambacho Mungu anawekeza ndani yako na kukiiba. Amen. Umenisikia vizuri? Ndio maana unatamani ufanikiwe lakini mafanikio huyapati. Maana yake ni nini? Mbegu ya mafanikio ilikuwa ndani yako, lakini kwa uzembe iliibiwa. Sawa sawa, eh? Unabakia unayatamani lakini hata ukiyatafuta huyapati. Mimi naomba hebu twende pamoja kwenye safari hii katika jina la Yesu. Alafu hapo mbele nikisema tumuite Bwana, uelewe unafanya nini. Hawa watano walitumia vizuri. Narudia tena, hawa watano walifanya nini? Walifanya nini? Walishikilia vizuri, walishika vizuri, walitunza vizuri, na ile neema waliweza kuitumia. Hawa watano walichukulia kirahisi. Bwana harusi alifika, wakatawanyika, wakaondoka wamechanganyikiwa. Naomba katika jina la Yesu, majuto ya aina yoyote kwenye vile ambavyo Mungu amepanga kwenye maisha yako yasikupate katika jina la Yesu. My good. Naongea na mtu hapa. Nasema hivi, naomba katika jina la Yesu, majuto ya aina yoyote yasitokee kwenye maisha yako katika vile ambavyo Mungu alikusudia au aliwekeza kwenye maisha yako. Sema amina. Na hiyo nikufundishe. Yaani kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, isije ikafika wakati ukasema ningelijua, kama Yabezi, light ningelibarikiwa, light ningelipata hii fursa, light ningelikuwa fulani, light ningelikuwa na uwezo huu. Hii vitu haitakiwi kwenye maisha ya mtakatifu katika jina la Yesu. Maisha yetu yamepangiliwa hatua kwa hatua. Huwezi kutamani wala kuvurugwa na mambo ya mtu mwingine.
Kwa sababu ya kwako tu yanakutosha katika jina la Bwana. Ya kwako tu yanatosha kuwa furaha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize maswali mawili. Swali la kwanza, upo kwenye kundi lipi? Naomba unijibu ila usitoe sauti. Mwalimu wangu mmoja aliniambia, Mungu akubariki baba yangu, ulinilea vizuri, tena kwa ukali na ukatili ulionisaidia. Alisema hivi, kama Mungu ameweka kitu kwenye maisha yako, jitahidi, jitahidi uanze nacho mapema. Bwana asifiwe. Hivi nyinyi mnanielewa eti? Kweli mnanielewa? Naomba niweze mchungaji, mimi nakuelewa kweli, fanya hivi mkono. Mimi nakuelewa, nitakuuliza swali rahisi tu. Mimi mbona mmeshusha? Nitakuuliza swali rahisi la kuwathibitishia watu kwamba unanielewa. Mchungaji, nakuelewa kweli, fanya hivi mkono. Mungu ameweka vitu sawa sawa kwenye maisha yako, amina, au kwenye maisha yao. Sawa sawa. Narudia, kila alichokuwekea Mungu kina wakati. Sio utakitumia unavyotaka. Unasikia vizuri? Na ondoa hicho kiburi. Kuzania unaweza kufanya unavyotaka, kutenda unavyotaka, kutumika unavyotaka kwenye vitu ambavyo sio jasho lako. Sawa sawa? Ni Mungu amekupendelea akakuwekea. Kwa mfano, una akili za kusoma. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Unaelewa vizuri? Ukasoma unavyotaka, rafiki yangu, utakuja kunikumbuka. Kwa mfano, una pesa, una nini? Una pesa inayoweza kuwa mtaji. Sawa sawa eh? Alafu usifanye kitu ukasema nitakuja kufanya nikistaafu. Wafuatilie wote waliofanya vitu hivyo, wanajuta. Mungu akiweka kitu kwako, anza mapema. Anza mapema. Kwa sababu Mungu kuna vitu tunaita hard character of God. Tabia ngumu ngumu za nani? Za Mungu. Moja ya tabia ngumu za Mungu tutajua tukifika huko mbinguni ni hii: Mungu huwa anaamuru na huwa anatumia subira. Anatumia nini? Yaani ana sheria ya muda, ana tendency ya kukuweka kwenye kipindi fulani, mzee wangu unanisikia vizuri eh? Cha muda mrefu. Unanisikia baba yangu? Kukuandaa kwa vile vitu alivyokuwekea. Sasa ukichelewa muda unabakiaga pale pale. Kama ni maandalizi ya miaka 10, kwa mfano Musa, ili atumike maandalizi ya kazi aliyokuwa anapewa, alihitaji shule ya miaka 40. Shule ya miaka mingapi? Unaona kinachotokea sasa? Anakuja kuingia kwenye kusudi aliloitiwa akiwa na umri wa miaka mingapi? 40. Sawa sawa eh? Akapigishwa mingine mingapi? 40. Anakuja kuingia kwenye kazi sasa. Kazi niliyokuitia ni hii. Ana miaka mingapi? 80. Nani anaelewa mpaka hapo? Unanisikia vizuri? Ona vile safari ya Musa, hata kama alifanya, ilivyokuwa ngumu kwake, mpaka ikafikia mahali badala ya ile safari ya kile kitu Mungu aliweka. Nisikilize na vuvio, nikwambie kitu hapa, maarifa yananijia. Kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake akakifurahia siku ile amekisikia. Umesikia Mama Jeni eh? Aje ashuhudie kimetimia na amshangilie nani? Bwana. Aliishia kukiona na kulia kwa uchungu na kwa maumivu yasiyokuwa ya kawaida, na baada ya yale maumivu sio kuwekwa mahali pazuri, akaishia kuuliwa na Mungu mwenyewe. Yaani akaona ile ahadi ambayo aliihubiri, ile kazi aliyoianzisha, akaitumia nguvu nyingi, mwisho wake aliishia kuona nchi ni ile, maziwa ni yale, asali ni ile, ila wewe hutafanyaje? Hutaingia. Na kuwa hapa atakayeingia ni nani? Mtu mwingine kabisa ambaye hakuwepo hata wakati wa ile taabu. Naomba ili lisikupate katika jina la Yesu. Nasema hili lisikupate kwa jina la Yesu. Anza mapema. Anza, anza, anza mapema. Wazo linapokuja usiseme hivyo, anza.
Kabisa. Nyie imbeni imbeni, mnawaangaliaga tu hapo mnavyoimba. Mungu amekupa karama ya kuimba. Hakuna kesho, ni leo kwa jina la Yesu. Fanya leo kana kwamba mwisho wako ni leo hii, kesho haipo kwa jina la Bwana. Hiyo ndo kuitumia neema vizuri. Nisikilize, twende sasa kwa jina la Yesu. Wewe upo kwenye kundi lipi? La hawa wapumbavu au la hawa wenye busara? Naomba niendelee. Sasa naomba nikupe mambo ya msingi kadhaa ambayo kama tutayazingatia, kama utayazingatia, hakika, narudia tena, hakika kile Mungu amewekeza kwenye maisha yako, iwe ni uwepo wake, iwe ni baraka zake, iwe ni neema yake, iwe ni kipawa chake, hakika utakishuhudia kikitumika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Utashuhudia ile sauti, ule ushawishi wa Roho Mtakatifu uliousikia kabisa. Nasikia kuna mafuta ya uongozi, ya uwaziri ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Zingatia haya, hakika utakuja kuhadisia watoto wako kwamba nilipokuwa kijana niliota ndoto ya kuwa nani? Waziri, na nikatembea kwenye njia hii na Mungu amenisaidia katika jina la Bwana. Mimi nawashuhudia kila siku. Nikiwa na miaka 17 nilisikia kwa mara ya kwanza mtu akiniambia, wewe ukiwa mchungaji utafanikiwa. Sijui kanisa, sijui mlango wa msikiti, na mtu mwenyewe ni Muislamu anaitwa Ngayama Matongo. Muislamu. Na sijui alitoka wapi na lile neno. Nakumbuka mpaka leo, chini ya mti wa mzambarau, pembeni ya nyumba ya mzee Ngomuo, mpaka leo nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na leo nakushuhudia nimekuwa nani? Mchungaji. Ile ndoto nilikuwa naisikia nimeishuhudia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amina takatifu. Naomba nawe ikupate hivyo katika jina la Bwana kabla siku zako hazijaisha kwa jina la Yesu. Yote ambayo Mungu ameyasitirisha ndani yako uyashuhudie ukiwa na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Na ikiwa hivyo unaangukia kwenye kundi la wale wenye nini? Busara, sio wale wapumbavu ambao waliishia kuona kila kitu kimekwama na wakarudi kijijini, kama ambavyo wengine watarudi mbinguni au watairudi kwenye makaburi wakiwa wamechanganyikiwa. Unajua siku yako ya kifo haitakupata kama mwivi. Kuna watu siku inafika ya kifo unaona wanashangilia. Kwa mfano Paulo, ilipofika siku zake alianza kushangilia. Anaandika nyaraka, anasema wakati wangu wa kumiminwa umefanyaje? Umefika. Anatoa mashauri. Kwa mfano Samueli anatamka wazi, endeni katika pande zote za Israeli mkawaambie wana wa Israeli, mimi Samueli nataka kulala na baba zangu, kama kuna mtu ana neno na mimi aseme. Biblia inasema wakarudi majumbe kwenye nchi nzima, wakamwambia baba Samueli, tumezunguka nchi nzima na watu wote wamesema baba, lala kwa amani na baba zako. Ndipo Samueli akafa katika jina la Yesu. Nasikia vizuri? Unanielewa vizuri? Ila kuna wakati unaziona, unauona mwisho na utauona. Majuto yanakuwa mengi. Unakuta mtu anakuwa mkali mkali, kama kichaa sio kichaa, mweu sio mweu. Maana yake ni nini? Muda umekwisha na hana la kufanya. Naomba isikupate katika jina la Yesu. Sawa sawa, watakatifu. Jambo la kwanza zingatia, tunza ubikira wako. Mwambie mwenzio, tunza ubikira wako. Tunza ubikira wako kuliko kitu chochote. Kwenye andiko tulilosoma, kwenye habari tuliyosoma, mstari wa 25, hakuna mstari mwingine tulia nao, kila kitu utakiona hapo. Katika habari tuliyoisoma, ule mstari wa kwanza anasema, ndipo ufalme wa Mungu umefananishwa na wanawali 10 na wangapi waliotwaa taa zao. Wanawali hao maandiko yanasema walikuwa ni wanawali wa aina gani? Wanawali wa aina gani? Mabikira. Tunza ubikira wako. Nisikilize. Tunasema ni mabikira tu ndio waliopewa fursa ya kubeba zile taa. Naanza kufundisha sasa. Ni mabikira tu ndio walipewa fursa ya kubeba zile za kwenda kumgoja kuingia kwenye nini?
Kwenye sherehe, sio watu wengine, sio kila mtu, ni mabikira tu. Sasa nisikuchanganye. Neno mabikira hapa linamaanisha ile ile maana ya bikira. Tunasema bikira ni kitu sawa sawa, eh? Sawa sawa, au ni hali au tabia isiyoweza kuonekana kwa macho. Ni hali ya mtu ambayo huwezi kuiona hata uwe nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hali ya mtu ambaye anaijua ni Mungu tu na muhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini hapa? Tunza ule usafi. Tunza usafi. Tunza utakatifu. Mungu anapoongelea utakatifu, nisikilize, napokea kitu nikwambie hapa. Sio hicho unachokifikiria. Utakatifu unaoongelewa kwenye maandiko kama sifa ya kupokea vitu vya kimungu ni ile hali ambayo ni zaidi ya kile kinachoonekana na wanadamu. Amen. Wanadamu wanaweza kukusema huyu mtu ni mzuri sana na anafaa sana. Nanisikia vizuri? Na kila mtu akathibitisha kanisa zima. Nanisikia vizuri? Lakini naomba niwaambieni, Mungu ndiye anayejua ukweli katika jina la Yesu. Kwamba kuna aina ya mahusiano, kuna aina ya namna ambayo ni Mungu na wewe mnaijua. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri ya utakatifu katika jina la Yesu. Usisikilize, usiathirike na utakatifu kwa muktadha wa watu wanaokuzunguka, vile watu wanakuita au wanakusema. Naomba habari ya utakatifu iwe ni namna wewe unajisikia sirini na Mungu wako katika jina la Yesu. Na hiyo ni msingi, ni mtaji nambari 1 wa kulinda hicho Mungu ameweka kwenye maisha yako, na sio wa kulinda tu, wa kustahiki kupokea. Ndio maana nilikuwa sinaongea na wazee mara zote, watu ambao Mungu amewapa vitu vya kipekee, nisikilize vizuri, ukiwaangalia sana utakuta hawana sifa za kuwa na vile vitu vya kipekee. Nani ameelewa ninachokiongea hapa? Si unakumbuka Musa? Israeli wote wakamkosoa, si ndio? Kwamba huyu mbona hana sifa, si ndio jamani? Na sifa zote zilikuwa za kweli, za uongo? Ni za kweli. Lakini Mungu, yani wanaulizana, hivi Mungu alikosa mtu kati ya wote? Mbona fulani angefaa? Mbona huyu alikuwa anafaa? Kwa nini Mungu akamchukua? Nisikilize, issue ni ubikira. Na nisikia vizuri? Kuna hali ambayo Mungu huwa ndio anaiona ndani ya mtu na muhusika wanajua. Hiyo naomba ilinde sana kwa jina la Yesu. Toka kwenye huu muktadha wa kipagani ambao unakudanganya ujisikie vizuri, uone kuna amani, uone mambo ni mazuri, kumbe hayako vizuri hata kidogo. Twende kwenye ule muktadha wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawali mabikira. Neno wanawali maana yake ni nani? Mwanamwali maana yake ni nani? Si bikira ndo maana ya mwanamwali? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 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 Isaya anapewa maono ya ajabu, mstari wa kwanza, sura ya kwanza. Sura ya 6 Bwana anamtoa. Anapomtokea anasemaje Isaya? Ole, maana mimi ni mtu mwenye midomo. Unaona eh? Unaona eh? Alafu yule Bwana akanyoosha nini? Kidole mpaka kwenye, akaingiza kaa kwenye nini? Mdomo wake, akasema nimekutakasa. Sasa takatifu. Yaani hata yeye mwenyewe anaona kama hastahili. Sawa sawa takatifu. Lakini Mungu anasema wewe ndio unayestahili. Naongelea ubikira. Ni mabikira, ni watakatifu. Sawa sawa. Ambao wanastahiki na wana sifa za kupokea hivi ninavyovisema katika jina la Yesu. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, usivipuuze hata kama huna sifa hata moja. Hata kama hujui kusoma na kuandika, lakini ndani yako Mungu ameweka ndoto ya udaktari, usipuuze kwa jina la Yesu. Vipi itatimia? Anajua yeye. Tunza ubikira katika jina la Bwana. Amen. Amen. Na wapaga shuhuda siku zote, na atakuja hapa siku moja kijana wangu Apolinari. Kijana wangu nani?
Ajui kusoma, aliishia darasa la 4, miaka zaidi ya 10 ikapita, 10 kabisa ilipita. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri mzee wangu? Nikamwambia wewe unakwenda shule, naenda kutafuta shule. Mwalimu akaniambia, Pastor Kubena, hivi ndio najua wewe ni mtu wa imani, lakini na mashaka hii imani yako imekuchanganya akili. Toka lini mtoto aliyeishia darasa la ngapi? La 4, alafu imepita miaka mingapi? 10. Tena la 4 kijijini kule Moshi wanahitaje ile njia ya kwenda Kenya, hii ya Kenya mpakani, Taveta huko, sijui Taveta huko. Ndio huko Holili huko, sijui Holili, ndio huko alisoma. Miaka 10 imepita. Nikaondoka, nikamwambia unielewi. Nikaenda elimu ya watu wazima, wakaniambia hatukuelewi kabisa. Nikaenda kwenye shule mwenyewe, nikasema sitaki cha ushauri. Nikaenda kwenye shule na kijana wangu nataka nimlete hapa asome. Kabla ya hapo kwanza, wakati hapo natafuta shule ile ya miaka mingapi ile wanaita miwili kwa elimu kwa waliokosa. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, unanijaribu? Unanijaribu? Unadhani mimi ni muongo? Mwanao wa kumzaa ungempeleka shule ya miaka mingapi? Miwili. Nikashtuka kweli. Nikasema hapana. Kwa nikampeleka shule ya miaka 4 ya private. Kufika nikamwambia mwalimu mkuu wa shule, akaliangalia kulimaliza. Akasema, unasemaje? Kaishia darasa la ngapi? La 4. Lini? Miaka 10 imepita. Sasa uzuri private si wanataka pesa. Nikamwambia hivi, mimi namleta na kulipa stahiki yako. Naomba mfumo wako wa shule umuondoe, hata usimwandikishe, ila awepo tu hapa. Nikamwambia mzee, unaenda shule sawa sawa mchungaji. Hata ukimwambia andike unavunjika moyo. Yaani kwamba andika jina lako unavunjika moyo. Miaka 10 darasa la 4. Piga tumehesabu ni mtoto wa aina gani huyo? Akaanza shule pale. Aaron Harris Secondary. Hiyo shule ikaifuatilia. Mtu wa kwanza kwenye hiyo shule kupiga viwango vya juu utakuta hilo jina, Apolinari Andrew. Sasa hivi yuko pale Muhimbili, ni daktari, alikuwa Kilosa. Form 2 akaburuta shule nzima. Yeye ndo akapata nani ya juu zaidi. Huyu asiye hata na cheti kaishia la 4. Form 4 akanyorosha, wakampeleka Tambaza PCB. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi amenitumia soda 200,000 ya kunywa. Kwa nachokwambia si uhubiri siasa, Mungu amenisaidia. Unachungwa na mchungaji aliyefundishwa na Mungu mwenyewe vitu vingi, sio aliyekopi na kusoma soma na kuona kuokota okota huko. Na ndio maana na ujasiri ninapokuambia kitu wala sitetemeki mpaka unachanganyikiwa. Hana kibu, na uhakika na ninachokuambia kwamba hapa utoboi. Sina mashaka na hilo. Hapa unatoboa mwanangu, hata wote wakikataa, mimi niko nyuma yako, songa mbele kwa jina la Yesu. Wewe songa tu nakwambia. Amen. Amen. Tunza ubikira. Hichi ndo Mungu anakiangalia. Hali hii Mungu anaiangalia. Ndio mtaji kwenye mstari wa kwanza unaonekana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabikira walipewa taa. Mabikira walibeba mafuta. Mabikira walipewa vitu vya kiungu. Amen. Amen. Kuna vitu havipo kwenye maisha yako. Naomba linda ubikira wako katika jina la Yesu. Achana na watu wanasema nini. Achana na watu wanakuambia nini. Maintain mahusiano yako na Mungu yakae vyema katika jina la Bwana. Utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Daudi watu wote wanasema ana sifa zake kuu. Wanasema ni mbea, si ndio? Si ndio walisema hivyo ndugu zake? Umekuja hapa ili upate kitu cha kwenda kufanya nini? Kusema. Lakini tunakujua wewe u mwenye kiburi sana. Biblia inasema waliposema akaachana nao, wala hakuangalia, hakuendelea kuwasikiliza. Na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, kuna watu achana nao katika jina la Bwana. Wala sio hekima, wala sio staarabu, ni ujinga wako unaambata. Kuna watu achana nao katika jina la Yesu. Watu wasioelewa kile Mungu ameweka ndani yako watakuvunja moyo, watakutafsiri vingine, na ukiwasikiliza sana watakuburuta, watakukokota, maana wanajuaga kuongea sana. Kina Haruni wanakuaga na maneno. Achana nao Matthew, katika jina la Yesu.
Kama Mungu ameweka kitu ndani yako, simama na Mungu, hautaanguka katika jina la Bwana. Amen. Akaachana nao ingawa ni ndugu zake, akaenda kwa mtu mwingine. Huyu ni nani? Wakumwelewa, akaachana naye, akaenda kwa mtu mwingine. Wakaongea, akaachana naye, akaamua kuropoka mwenyewe. Niambieni, mtu atakayemuua huyo atafanyiwa nini? Tulisema azimtoshi. Na ndio maana hata baba yake alimpeleka kuishi na wanyama wapi? Porini. Si ndio Daudi alikuwa anaishi porini, si mnajua? Alikuwa aishi hata nyumbani. Yaani hata nyumbani walimkatia tamaa. Kaka zake ndio walienda shule, ndio waliolelewa kwa ajili ya utawala. Yeye alipelekwa porini. Hata kuhani anakuja nyumbani, Samueli anasema niletee watoto wako. Watoto wanaletwa. Baba gani anaweza kusahau mtoto aliyemzaa? Maana yake alimfuta mpaka kwenye kichwa. Mpaka kuhani anarudi. Wewe mzee, niambie ukweli. Hivi kweli, anaiambia familia yote, hivi kweli we baba, hawa tu ndio watoto wako? Maana ndio walioletwa, ndio waliothibitishiwa, sawa sawa, eh? Lakini ndani kuna kataa. Niambieni ukweli. Ndio baba anasema, yuko mwingine, lakini yeye yuko wapi? Yeye ni mtu wa wapi? Wa porini, ni mtu wa wanyama. Maana yake huyo usimfikirie, hana sifa. Mungu walishazoea Mungu aina ya watu Mungu anawatumia warefu, wenye akili na kadhalika na kadhalika. Yule ni wa wanyama, hata hapa hawezi kukaa, ndio maana amekuwa huko. Kuna watoto, unajua mzazi hata mgeni akija unamwambia nenda chumbani, si ndio? Yaani ukizubaa ameshakunywa soda ya mgeni. Yaani kabisa unamkuta, mimi napendaga hii. Hey, hii ndo naipendaga kweli hii. Hii sijanywa siku nyingi kweli toka Christmas. Yaani mgeni mpaka imezidi anaamua hem chukua baba kunywa. Wale watoto aina hiyo. Ndio Daudi alikuwa hivyo. Lakini alitunza hichi kitu nawaambieni. Alitunza hichi ninachokuambia kwa jina la Yesu. Narudia kusema, haijalishi uko vipi, linda hiyo kitu. Wanawali 10. Linda ule uhusiano wako ndani na Mungu. Ambao huu, narudia tena, sio kile watu wanakusema, sio kile kitu watu wanakuambia. Alafu ukiumaintain huo, achana na kusikia sikia vya nje. Watu wa nje wengi ni wataabishaji, ingawa ni wa muhimu. Kama uelewi, mwangalie mchungaji wako Kubena anavyoishi. Angekuwa anasikiliza mambo ya watu urio, tungeenda. Mtu mmoja akaja, mchungaji, nimempa utumishi fulani, fanya kazi fulani. Mchungaji, siwezi, mimi naacha hivi na hivi. Akaleta liwaraka la mambo mabaya waliomsemea sijui kwenye kikundi. Nikamwambia mwanangu, nakuomba basi. Kama hivi mtu gani utamwamini tena kwenye kanisa hili zaidi ya mimi? Mimi ndio mtu wa kuaminika hapa. Nakuomba hayo yote nitupie mimi, alafu uendelea na kazi. Hapana pastor, haiwezekani. Mimi bado, alinijibu jibu la kisomi bwana. Mimi bado kijana mchungaji, si unaniona? Alafu bado na safari ndefu ya maisha. Siwezi kuharibu maisha yangu hapa. Bado na safari ndefu ya nini? Ya maisha. Siko tayari kuharibu jina langu. Kwamba nikiendelea na makelele nitaharibu nini? Nahitaji kuoa, nahitaji kuolewa, nahitaji kazi, nahitaji support za watu. Naweza nikaharibu hapa jina langu. Vyote hivyo nikafanyaje? Nikavikosa. Mimi nakuomba kwa jina la Yesu. Ukiwa na akili ya namna hiyo, utakuja kuniambia, utafika kokote. Linda ubikira wako kwa jina la Yesu. Mstari wa kwanza, wanawali mabikira ndio waliopewa vitu. Lakini mstari wa pili anasema hivi, jambo la pili, sema jambo la pili. Uwe na hekima katika utendaji wako. Uwe na hekima. Nami namuomba Mungu wa majeshi akupe hekima ya kipekee kwenye kila utendalo katika jina la Yesu. Embu mwambie jirani yako, uwe na hekima katika utendaji wako. Mstari wangapi nimesema hapo? Mstari wa pili, naomba tuusome. Unasema hivi, sikiliza, naomba tuende kwa maandiko. Na nimesema nafanya exegesis ya hii mistari. Ina siri za ajabu sana. Na leo utakubaliana na mimi, maisha yako yanageukia hapa. Anasema wa pili, watano wao walikuwa wanani? Na watano walikuwa na busara. Neno busara hapa linamaanisha hekima. Sio hii hekima mnayoifikiria ambayo tunasema ni kuwa na akili sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Na kutenda ndio tunasema dunia ndio inasema huyu mtu ana hekima. Hekima inayoongelewa hapa ni zaidi ya hiyo. Na hii hekima ndio nawaombea kanisa la Rehoboth muwe nayo Na muipokee kwa jina la Yesu. Hekima kwa muktadha wa Biblia. Maana majibu ya maswali yote ulionayo kwenye maisha, majibu sahihi zaidi yapo kwenye Biblia. Narudia tena. Majibu ya maswali yote ulionayo kwenye maisha yako, majibu yaliyo sahihi zaidi yapo kwenye nini watakatifu? Kwenye Biblia. Sayansi ya afya ina majibu mengi kuhusu afya, lakini yale ni majibu yanayoandikwa na herufi ndogo, ni kweli ndogo. Lakini ukitaka kweli kuu kuhusu afya yako, njoo kwenye Biblia, wala sio kwa janabi anayekataa kila kitu. Oh, kila juzi amekurupuka eti juisi, ukinywa juisi ya kukamua nayo haifai. Wewe umetuambia juisi ya madukani ndio sio nzuri, tutengeneze wenyewe. Tumeanza kutengeneza, eti nayo ukikamua haifai, kula tunda lenyewe. Utataabishwa tu, mwisho utapata mavisukari yasiyo na sababu. Mimi mchungaji wako napiga vyote kwa jina la Yesu. Ila na kiasi, ila na nini? Ila na nini? Sili nyama kimaskini, nakula nyama kibarikiwa. Biblia inasema nayo yule tajiri alivaa kwa anasa na alikula kwa. Ukila kwa anasa chakula chochote kinakuwaga kizuri. Ukila kimaskini kinakuharibu. Kula kwa anasa akikusumbua. Si unajua kula kwa anasa? Ana kumfupa paja kuku mzima anawekwa mezani, unasikia tu anadosu kidogo kidogo. Yaani kwenye paja na kitu fulani ngozi anatoa kabisa. Inatupwa wapi? Mpaka unakasirika. Wewe unakaa na mtu mezani umenunua kwenye hoteli, unakula chakula naye anakula, mpaka unasema hivi huyu anajielewa kweli? Unasema tu Mungu asaidie aondoke mapema na amia kwenye meza yake. Maana mtu anamchuna kuku ile nini? Eti ngozi kabisa. Na kiuma, wanakufichikia na viuma na vikisu. Hata sijui mnakulaga na viuma na vikisu vya nini? Vinashika ni kamata na mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mnapata magesi tumboni. Chakula kinatakiwa kishikwe na nini? Kwa sababu sayansi inakwamba chakula kikikaa hapa tu, kuna digestion ina take place hapa. Kuna aina ya bakteria wako wapi? Hapa wanaanza kukiharibu, si ndio? Ndio maana ukitia kidole kwenye maziwa yanafanya nini? Au kwenye mboga yanafanya nini? Inachacha. Kuna vitu viko hapa vinaanzaga kusaga ule ugali ile unapozungusha tu hivi. Ukiweka hapa mambo vinapiga. Sasa unapiga na kisu kwi kwi kiuma. Hii hapa umekosa. Ndio maana matatizo kibao yanawapata. Umetia kila kitu kwenye kijiko. Kijiko kile ukiweka hapa. Ningekuwa nacho ningekuonyesha. Ukishika kijiko ukafanya hivi. Unasikia vizuri? Angalia unachokifanya. Umeona unachokifanya? Huwa kuna hewa, ukifunga mdomo unaibakiza na kana kile chakula. Ukiweka na kijiko. Chukua ule ugali, shika hivi, unapoingiza hivi. Paka na kidole chenyewe unakigusaga. Huwa kinaingia vizuri. Hakuna hewa inaingiaga na kile chakula. Ukitafuna digestion ina take place vizuri. Sasa kula kwa anasa, kuku unatoa kidogo. Sawa sawa jamani, eh? Mimi nakula nyama kwa anasa. Yaani nikiziona ni kama sizi taki. Ila kuna siku ikifika na tamani kula nini? Na hiyo siku ikifika naamini kweli mwili wangu unahitaji nini? Nyama, maana sizilagi sana. Sawa sawa takatifu. Hasa ukizila kimaskini ni kila siku ya bata unapiga. Ya Jumamosi ya kitimoto ya mchungaji unapiga. Jumapili, Jumatatu kuna ng'ombe zimekufa, na sasa hivi mang'ombe yanakufa kweli. Na ng'ombe zote zinazokufa katafute mahali zimezikwa, hutaona, zote zinazikiwa kwenye matumbo ya watu. 5,000 nyama. Ya, leo iko 5,000, nipe kilo 10 kabisa. Kazi kwako. Kawaulize wafugaji. Rafiki yangu kaniambia, mchungaji, boma lote zimekufa ila sijazika hata huyu moja. Changanya zako unaweza kuambiwa. Bwana asifiwe sana. Yaani ile kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina. Amina jamani. Kwa kiasi. Ukila nyama mara moja kwa mwezi. Si ndio jamani, eh? Si ndio jamani? Si ndio anasa hiyo, kama vile hutaki lakini unataka. Sawa sawa jamani. Chakula usijipakulie kama una mke. Mwambie mke nipakulie. Maana ukijipakulia utajionea nini? Huruma. Mimi nikijipakulia chakula naogopa nitajizidishia, maana nakipenda. Sawa sawa takatifu.
Kwa hiyo nimeshamfundisha mke wangu, mimi natakiwa kula kipimo ni kile, ana kibakuli anakijua kidogo. Kwa hiyo akichachota wali na kile kibakuli ananiwekea pop, ndio saizi yangu. Na ninaheshimu nilichowekewa na nani? Na mke, hichi ndio saizi yangu. Sawa sawa takatifu. Kama imeniuma nitalala nitaamka usiku. Sawa sawa. Nitalala nitaamka saa ngapi? Usiku. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Unataka afya bora, iko umu. Sawa sawa jamani. Hao wengine watakutabisha tu. Sasa mtu kama huyu mzee, hebu simama mzee. Huyu mzee mkaja kama amesimama. Huyu mzee tuongee ukweli. Huyu anaitwa mzee, sawa sawa eh? Vitu vyake vingi vimeshachoka. Sawa sawa takatifu. Huyu mzee unamwambia usile sukari. Sawa sawa eh? Usile mafuta. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Usile wanga, yani usile wali, usile ugali, usile mafuta, maana usile nyama, si ndio eh? Si ndio jamani? Usile sukari, maana yake asinywe chai, asinywe soda, asinywe juisi. Sawa sawa eh? Tunaelewana jamani? Huyu mzee atakula nini sasa? Ndio utakuta wazee wengi wa Kiafrika wanakufaga na kwashakoo. Kabisa mtu ni tajiri, unakuta wa madaktari mko hapa. Kaka baba yangu, huyu mzee yuko vizuri, anatembea na miguu mahali huwezi kutembea. Unakutaga wale wazee ukiwachunguza kabisa, ana pesa, kaambia usile, unamkuta amekaa hali mbaya, ukimchunguza unagundua hii ni starvation kabisa, kwashakoo kabisa imempata. Maana kila kitu agusi. Na kwa sababu una hofu, ukigusa tu umetapika. Ukigusa tu, hello nimekunywa soda, sijui sukari tabasi, sukari tabasi leo, sukari tabasi, nimekunywa nini? Soda. Si unaona unavyojitabiria mwenyewe? Si unaona? Itabasti leo, itabasti leo. Na kweli itabasti. Lakini ukiwa unaenda kulingana na maongozi ya Biblia, yatanyoka. Biblia yenyewe imesema utakapobarikiwa, utakapolima shamba lako, ukapata zabibu yako, ukanywa mzabibu wako, utakapokuwa na ng'ombe wako, ukala nyama yako, si ndio imeandikwa hivyo eh? Usimsahau nani? Mungu. Biblia yote makuhani wamepaka wazee, kuleni mafuta, kuleni nini. Hivi vitu vinafaa, lakini kwa utaratibu wa kimaandiko. Na wale walaku nikufundishe tu namna ya kula kwa kiasi, ni kwamba ukiwa unakula chakula chochote, si unakula hivi? Unakula hivi, unaona eh? Ukiona umeanza kula hivi, afu unashangaa unaangalia TV. Eh? Kafanyaje pale? Kafanyaje pale? Kumbe unakula. Ujue tayari ulishafanya nini? Ulishashiba. Unacho hapo ni anasa. Na utapata matokeo yake. Yaani ile speed ya kijiko ukiona imeanza kupungua, wanasema line of magnitude, si ukianza kule inaenda hivi. Ukiona imeanza kustack, inaanza kuwa constant, unapunguza speed, ulisha shiba, acha. Piga makofi basi. Ndio Biblia hiyo. Hutapata ya matatizo kwa jina la Yesu. Amina eh? Amina. Uwe na nini? Hekima. Hekima inayozungumzwa hapa kwamba walikuwa ni wenye hekima, mambo haya yaliyodhihirika kwenye maisha yao. Tunasema hekima ni mtu au ni watu watendao. Biblia inaposema uwe mwenye hekima, yani ni watu watendao kwa akili. Sema akili. Sema akili. Ile akili tu ambayo unayo Mungu amekupa. Lakini sio akili tu, watendao bila papara. Bila nini? Sasa hekima ya dunia haina neno papara. Ili alipo nifanya vitu ila kwa akili, huyu ana hekima. Biblia inaenda zaidi. Wanasema unafanya kwa akili lakini bila papara. Ndio walivyokuwa wale wanawake, wale watano. Bila papara. Hakuna mahali unaona wamepapatika. Ni kama kila kitu. Bwana harusi kaja usiku, utasema na wenyewe walijua atakuja usiku. Si umeona? Wanaamka kumpokea. Hawa wapumbavu wanaamka wamechanganyika. Tupeni mafuta. Na kufanya kwa akili alafu bila papara, yani mtu wa utaratibu. Mwalimu wangu akaniambia kati ya vitu vinashangaza kuhusu Yesu, na ukienda Israeli utaambiwa moja ya vitu watakuhadisia vya ajabu kuhusu Yesu, wanasema he was never rush. Yani hakuna mtu aliwahi kumuona Yesu ana haraka toka amezaliwa mpaka anaondoka duniani. Alikuwa ni mtu wa mipango.
Anaenda Ngokolo, anajua kutoka hapa Ngokolo nahitaji nusu saa. Kwa hiyo anaondoka hapa nusu saa. Mwendo wake ni wa kawaida. Viatu vyake vilikuwa haviuvikuti. Unaona nashukuru na Yesu amenisaidia. Unaona viatu vyangu? Mnaviona? Mnaviona? Mmegundua nini? Umeona vimelika upande mmoja? Umeona? Maana yake ni nini? Hata kukanyaga ninakanyaga bila papara. Yaani sijikanyagi tu. Sawa sawa, siwezi, vitaisha upande. Hata kukanyaga nakanyaga kwa utaratibu. Yaani kabisa nasikiliza kila hatua ninavyo ikanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila papara. Amina watakatifu. Amina. Akipika chakula unakubali kimepikwa. Nyanya unaisikia, kitunguu unakisikia, binzari unaisikia, majani ya nani unayasikia, nini unasikia, nini ile gundi ya gundi ya huyo mti unaisikia kwenye mboga, kila kitu. Bila papara. Sawa mama? Sio unaingia tulete, nyanya inakatwa nyanya moja mara nne, tupia humo, weka humo, leta vitunguu hapa, ki, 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 napanga kabisa, ki, ki, tupia humo. Nyanya, mchicha umekatwa ujujui, ni umekatwa na mashine au ulichukuliwa tu, ulivutwa vutwa na mikono. Hekima, akili bila papara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu kinafanyiwa maandalizi na utaratibu, lakini sio bila papara. Anasema afanyaye kwa akili bila papara, sawa sawa jamani, na usikivu, aliyemsikivu. Na mwisho inasema na alafu tuna akili bila papara, usikivu, then ndio utendaji. Hekima ya kawaida dunia inasema ni kufanya, kutenda, inapimwa kwenye utendaji na akili ya mtu. Lakini hii ninayekwambia hapa, hao wanawake walikuwa nayo ni hiyo. Walikuwa na akili, lakini walifanya kwa utaratibu bila papara, na walikuwa wasikivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hapo ninapokuambia sikiliza, sawa sawa. Sasa haya matatu yakikamilika, yakithibitika, nimeelewa hichi kitu vizuri, sawa sawa, eh? Nimeweka mpango mzuri wa kukifanya, sawa sawa, eh? Sawa sawa Bibi Jeni, sawa sawa. Alafu nimesikiliza vizuri kwa sababu Mungu amekupa mdomo mmoja, si ndio takatifu, eh? Ila masikio mangapi? Maana yake ni kwamba kwa asili alivyokuumba, ukikisikia kitu mara moja usikiamini. Yaani sikiliza na huku, alafu fanya kama hujakielewa. Sikiliza na sikio hili, alafu fanya kama hujaelewa. Ziba hili, sikiliza tena. Muulize mtu unasemaje? Fanya hujamuelewa. Ziba tena huku, sikiliza tena. Ukiona vipi? Mfuate na mtu wa tatu. Ndio maana akasema msamehe aliyekukosea mara ngapi? 7. Alafu mara ngapi? Maana yake ni hivi, Mungu hajatutesa. Maana yake ni hivi, unaweza ukamwambia mtu moja jumlisha moja ni 2. Haya, moja jumlisha moja ni ngapi?
3.
Wewe hivi hapo umekosea. Mwenye kosa sio huyu aliyesema 3, ni mimi. Rudia tena. Nasema hivi, moja jumlisha moja ni 2. Moja jumlisha moja ni ngapi?
4.
Usifanye, umeona nimefanya? Hii usifanye hivi. Mungu amesema mara ngapi? Hata akikosea mara ngapi? Mara 7, bado muelewe, usimkatie nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ananishangaa kweli. Nilikwambia hii makusudi kabisa. Hii ni makusudi mme wangu. Yaani hapa sikuelewi, ni makusudi, tulishaongea hili jambo. Mbona hata akirudia mara 7. Leo karudi saa 4 ukamwambia. Kesho karudi saa 5 kabisa ukasema. Kesho kutwa akarudi asubuhi ukasema. Kesho kutwa akurudi kabisa, akarudi siku ya 3 ukasema. Siku ya 4 akarudi saa 2 umesema. Siku ya 5 ameamua kukaa nyumbani kabisa, hajaondoka. Leo umeamua kukaa, umeshinda kabisa hapa leo. Leo umeamua kushinda maana umekesha kwenye mambo yako huko. Wamekuchosha ndo leo umeamua kunishindia hapa. Ndio unanisumbua. Unaona? Yaani hata ameamua kukaa nako amekosea. Sawa sawa. Nako muache. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwamba kwenye kila hatua wewe nenda chini mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Nimesema kushika kitu Mungu amekuwekea na kuona kinatumika kwenye maisha yako. Hii zingatia anayekuambia kwa jina la Bwana. Kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza sana, jifunze sana, jifunze sana, alafu unatenda kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanawake walikuwa wenye hekima. Kuna kitu nasukuma kukwambia hapa, naomba nikwambie mara moja. Walokole wengi Wakristo wengi tunapungukiwa sana kwenye eneo hili, na ndio maana tunashindwa kuwa mashahidi katika jamii au maeneo tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watumishi wengi tumeshindwa kudumu katika maeneo yetu au na kadhalika kwa sababu ya ishu hii. Nani kanielewa hapo nilichokiongea? Yaani hii Biblia inayoyasema juu yetu, amina. Amina. Hawa duniani wanayajua kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Lakini naomba kanisa tuangaliane hapa sisi. Sisi si ndo ndugu? Sisi si ndugu jamani? Hebu muangalie jirani yako. Hivi kweli hata ukimwangalia hivi huyo, haya yaliyoandikwa humu juu yake hivi yanafanana na hivyo alivyo? Utaona kabisa tumefikia mahali hichi kitabu tunaanza kuona kama ni hadithi. Unamkuta mtu anaimba maandiko, anaimba ahadi za Mungu, akimaliza sasa mtumishi, una buku ya karibu hapo? Una buku ya nini? Ya karibu. Hana hata nauli ya kurudi alikotokea. Sasa hapo kuna hivi, huyu mbona simuelewi? Mbona alikuwa ananiambia juu ya Mungu awezaye mambo yote, lakini ye yani hata buku hana. Mimi hapa anakupa tena mwanzo, achukue 10,000 kabisa. Ukienda kushuhudia, mimi nilifundishwa, ukienda ukimshuhudia mtu au ukimhudumia mtu, Mama Mbula ulinipaga 10,000, si ndio? Nikasahau, nilipokumbuka nilifanyaje? Nilirudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kushuhudia mtu au ukimhudumia mtu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanisikia vizuri? Usile kwake. Hata ukiwa na shida usimuombe msaada. Unaona alivyosema Nehemia, siwezi kuomba msaada kwa nani? Kwa mfalme, si mnakumbuka? Maana nimemuhubiria juu ya uwezo wa Mungu niliye, siwezi kumwomba huyu msaada hata kama nahitaji. Ila wakati wa kwenda kuitimiza kusudi la Bwana umefika, naenda kwa jina la Yesu. Mungu atajipigania mwenyewe. Amina. Amina. Ndio maana niliwaambia viongozi wa kanisa hili, usibebeshe mtu mzigo wa Mungu. Hata mimi Mungu aliniambia usimbebeshe mtu yote mzigo wangu ndio kupa. Beba mwenyewe kwa jina la Yesu. Mimi nitakuinulia watu watakaobeba pamoja na wewe. Ila wewe usiwabebeshe watu, watakupigia kelele, watakutesa. Amen. Unasikia vizuri? Unanielewa vizuri jamani? Unajua kwa nini? Watumishi wengi wa Mungu. Hivi leo naongea nimeumia sana. Wiki hii tumepoteza wachungaji wawili. Mchungaji wa kanisa letu pale Tukuyu mjini amekufa, Mwakibinga. Mchungaji wetu bora, nilikuwa nampenda yule baba Liego wa pale Uyole wa Nyakyusa, Uyole pale Mbeya, ile kanisa kubwa. Liego amekufa leo. Paka nimeshindwa kuamini. Liego ninayemfahamu mimi. Liego nilikuwa napenda hata anavyotembea na mimi nitembee. Ana nguvu zake, amekufa. Nikapiga simu nikasema, jamani tuombeeni watumishi wa Mungu. Nisikilize neno la kufundisha hapa, hii hekima. Kukosa hekima, kupungukiwa hekima, watu wengi wameshindwa kudumu hata kwenye baraka ambazo Mungu aliwaweka. Nimeona leo kuna watakatifu hata hapa tuko hapa. Mnamuona mtu leo anakuwa mshirika mzuri wa Rehoboth, anajitahidi tahidi, anajitahidi tahidi, njoo hapa wewe kijana, njoo. Anajitahidi tahidi, anamsikiliza Kubena vizuri, wanaenda, unashangaa huyu huyu tunamwona anakujaga anakimbia kwenda kibaskeli chake hapa. Mara mnamkuta anakuja na pikipiki, mara utashangaa wakati hana kitu, umkosi kanisani. Nasikia vizuri? Ila Mungu akiweka tu kitu pap, maana ndo shida wote mlioharibikiwa, mmeharibikiwa kwa vitu Mungu ambavyo aliwawekea kwa kuamini, ila mmeshindwa kutunza uaminifu. Mungu akimwekea ka kitu ka uwezo fulani akanunua pikipiki, utashangaa tu, pastor now I'm so busy. Utashangaa kanisani anafika kwa muda wake. Morning glory utashangaa umuoni. Pastor, unajua siku hizi na kazi nyingi sana. Huyu anashona jamani, sawa eh? Ni msomi mzuri tu wa UDOM, ila anafanya kazi za kushona na kulima. Unajua pastor, siku hizi kazi zimekuwa nyingi. Yaani nakwambia ikifika saa 1 na suti kama 3 ndo nizimalizie. Naomba nikwambie wewe, kumbuka kuna wakati ulikuwa hujui hata kutunga uzi. Ni Mungu alikuwekezea kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukajikuta ukikata nguo ukishona, kila anayeiona anasema peleka kwa huyu jamaa. Ni Mungu aliwekeza ndani yako. Naomba hii neema Mungu amekuwekezea ilinde, ije ikusaidie kwa jina la Yesu. Usiache ife. Amina. Amina jamani. Amina. Wengi utaona wakifanikiwa tu wanakufa. Ninafanya utafiti sasa hivi, kwa nini wachungaji wengi Wakifika miaka kuanzia 70 mpaka 90 hawavuki. Wachungaji wengi wa Afrika, wa Tanzania, wakifika 60 utashangaa tu pressure, utashangaa tu sijui moyo, utashangaa tu sijui nini hivi, utaona hawavuki. Wewe fuatilia wachungaji wengi 60 mpaka 90 hawavuki. Mimi nimekataa, mimi nitapiga mia na kwa jina la Yesu. Mimi nimekataa, mimi sifi kwa umri. Msipoangalia nyie wote nitawazika, mimi bado nitakuwepo kwa jina la Bwana. Na nitakuja kuhadisia watoto wenu kwamba niliwaambiaga baba zenu hivi. Mimi nitakufa kwa njia moja tu, nikimaliza kazi kwa jina la Yesu. Basi, na Mungu ndivyo alivyomwekea mwanadamu, anamchukua baada ya kumaliza nini? Kazi. Ukiona mtu anadhoofika mwili eti kwa sababu ya umri, huyo bado hajakutana na Yesu. Huyo anakujaga kusali kanisani. Huyo anakujaga kufanya nini? Hajawahi kukutana, nakwambia hajawahi kukutana na nani? Umri hautudhoofishi. Caleb ana miaka sema nini? Anamwambia Joshua, unagawa miji, umewapa Dani mji ule, sijui nani mji ule. Anamwambia wewe Joshua, sikiliza, mimi na wewe tukiwa vijana wa miaka 45, kumbuka Mungu alimwambia nini Musa kuhusu mimi? Alimwambia mimi unipe mji wangu peke. Yaani taifa, kabila zima linapewa mji linapigana vita, si ndio? Si ndio? Yaani kabila zima Wasukuma tunaambiwa mji wenu Mwanza, tunapigana vita mpaka tunauteka. Caleb yeye aliambiwa huyu Caleb uwezo wake sio wa kupigana na Wasukuma. Yeye apewe hiyo Mwanza peke, yeye peke yake mpe Mwanza, atapambana na mji wote na ataunyorosha. Anamwambia sasa na miaka 85 nina nguvu kuliko nilivyokuwa na miaka 45. Nipe mji. Kuna mji walikuwa wanaukataa wote, ulikuwa unaitwa hii Yerusalemu, hii Yerusalemu hakuna taifa lilipewa, iliachwa, ilikuwa juu ya mlima, haingiliki. Akasema hiyo mlioishindwa nipeni mimi Caleb. Joshua akamwambia hiyo hapo mikononi mwako. Within a short time Joshua anasimama juu ya Yerusalemu anasema ni ya kwangu. Alipigana vita kwa nguvu zake miaka 85. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba pokea upako huo katika jina la Yesu. Pokea upako huo katika jina la Yesu. Kwa nini watu wengi wanashindwa kumaintain? Huyu Messi mnamuona leo ni mwalimu, anakaa na Mungu hapa vizuri, anatoa zaka vizuri, anatumika vizuri, anaimarisha kwa sababu kadri unavyomtumikia Mungu kwa bidii ndivyo na kwenye dunia hiyo iko wazi, nilishakufundisha. Uwezi kama umeshindwa jukumu alilokupa Mungu kulifanya vizuri, usitegemee utaweza jukumu la duniani. Yaani umepewa ushemasi, una watu 20 waliojaa roho, umeshindwa kuwaongoza. Eti utaongoza kampuni yenye wavuta ba, yenye wanafanya kazi 20, utakuta karibu 15 kabla hawajaja ofisini wanavuta nini? Bangi. Alafu watano na kila aliye mtakatifu sana na wake watatu, wote wamemvuruga nini? Vichwa. Na hao watano waliokuja hapo, wamekuja hapo wamevaa irizi, yani hawafanyi chochote bila mganga kuwaambia. Utaweza kuwasimamia wewe? Umeshindwa hawa wa kanisani, utaweza kusimamia kule? Kwa lugha nyepesi, umeshindwana na Mungu, utawezana na wanadamu? Mungu akikuamini kitu, fanya kwa bidii kwa jina la Yesu. Mungu akikupa credit, hata dunia inakupa credit kwa jina la Bwana. Mnanisikia vizuri? Ukiyaweza ya Mungu, Mungu atakuaminisha na duniani, maana Mungu anataka kujulikana katika jina la Bwana, kwamba kama amefanya hapa vizuri, nampeleka sasa na duniani katika jina la Yesu, ili huko nako nikatukuzwe, maana yote utukufu wote nitachukua mimi. Huyu Matthew ni mwalimu, mnashangaa na Mungu akupe Bwana, amekuwa mkuu wa chuo. Utaona Matthew ameanza vituko. Utaona badala ya Matthew kuongeza bidii kwa Mungu, utaona bidii inafanya nini? Inapungua. Ndio maana na hii naikemea Rehoboth, hii tabia ya kukuta watu wa aina fulani ndio wanafagia kanisa siipendi. Mimi nawaambia ni urio, tusidanganyane hapa. Tusidanganyane, nitakuwa nawadanganya. Nawaambia ni imekula kwenu. Sawa sawa? Heti Mama Kurwa, Mama Kurwa yuko wapi? Yuko wapi Mama Kurwa? Mama Kurwa unamkuta anafagia nini? Nafuatilia. Naambiwaga mchungaji, wanampaga hela, shauri zenu mpeni. Mpeni. Hela yenu anachukua na thawabu anapata kwa Mungu, ila imekula kwenu. Hii tabia, vitu fulani duni duni vinafanywa na watu wa hali fulani. Naomba niwaambie ni pigo kwa Mungu hilo. Mimi mchungaji wenu nafanya chochote hapa na naamini hakuna mshirika anayefanya vitu vya hapa kama mimi kwa mikono yangu. Hakuna. Sina waona wote kwani siwajui? Hamna mshirika hapa anayenifikia mimi kufanya vitu vya hapa. Hamna hata mmoja. Hata mmoja. Hata mmoja.
Mavi yenu mimi nashika kwa mikono. We Juliano yuko wapi? Juliano yuko wapi? Juliano yuko wapi? Wewe si ulikuwa mnaangalia mavi chooni pale nyie? Simama juu. Ukiitwa jina unasimama, si ndio maana ya maisha? Msiniwakuta mnaangalia mavi kwenye choo. Choo cha wanaume cha wanawake kile. Kile choo ni cha wanaume cha wanawake. Si useme wakusikie, ni cha wanaume cha wanawake. Uliona niliita mtu. Najua kabisa pale ilikuwa ni sipo mchungaji tuwaite wale wa nini? Yaani ndio ulikuwa ushauri wa haraka wa kuzibua nini? Vyo. Ni kweli. Ni kweli, lakini kuna vitu vingine jiulize, wewe ni mtu mzima. Amina. Mungu amekuamini, sawa sawa. Yaani mtu aje wa nje aone mavi ya watoto wangu. Wewe unaona ni sawa tu, ni sawa tu. Mtu aje aone choo watoto wangu choo kimeziba, kweli mimi nikubali? Hivi simjui Mungu nayemtumikia? Nilitoka nje. Mkono wangu uliingia mle au kuingia? Palizibuka pakuzibuka. Sasa nimepungua, nimekuwa sio mchungaji. Na waulizeni haya, nimewahadisia haya. Nimekuwa sio mchungaji wenu? Hapo mnaogopa eh? Mimi nakufundisha, nimekuwa sio mchungaji wenu. Kadri Mungu anavyokupa mlango wa kuendelea mbele, wewe shuka wapi? Chini. Na kuambia kwa jina la Yesu. Hiyo biashara haiendi. Ndio maana utaona wataka, nimekwambia hapa, watu wetu wengi nafanya mistari miwili, wanafikishwa mahali fulani, alafu wanabakia hapo hapo. Alafu utaona hatua inayofuatiaga ni kushuka wapi? Chini. Mimi natamani na naamini Mungu, maandiko yanasema nitakuinua utukufu hata utukufu. Na kuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu akikutoa kwenye baskeli akakupeleka kwenye pikipiki, hutakaa urudi kwenye pikipiki. Je, nijiandae kwenda kwenye Vogue, kwenye Benzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikufikisha kwenye Benzi, hutabaki, hautarudi kwenye pikipiki. Ni utukufu hata utukufu. Jiandae, Bwana Yesu asifiwe sana, kwenda kwenye helikopta yako au ndege yako kwa jina la Yesu. Sema amina, mkubali mtamiliki helikopta. Wakoje nyie? Hivi hivi mtamiliki, na mtamiliki taka msitake. Yaani mtabarikiwa taka msitake kwa jina la Yesu nawaambia. Taka usitake, hata kwa viboko utabarikiwa kwa jina la Yesu. Atanichapia wapi? Si nimeshasema hata kwa viboko na umesema amina. Utakutana navyo huko kwenye ulimwengu wa roho. Kacheze kwenye baraka za Mungu alizokupa. Mungu anataka uende mbele. Wewe umeng'ang'ana tu. Tembea hatua. Umeng'ang'ana, unadeka, unaogopa ogopa. Utapigwa teke kwenda huko kwa jina la Yesu. Uanguke, lakini ulishavuka hapo mahali. Unasikia ulio? Unanisikia? Sasa kwa nini tunastaka hapo? Kwa nini watakatifu wengi mmeganda hapo hapo? Na vitoto vyako inakuwa galana. Utashangaa hata watoto unaowazaa, hata wasome vipi, hata wawe vipi, na wenyewe wanafikiaga hapo ulipofika wanakwama. Waende wapi? Kama vilikushinda wewe, wenyewe watapitia wapi? Tunasema hivi, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, nasema walikuwa na hekima, uwe na hekima. Maandiko yanasema hivi, nisikilize vizuri kwa jina la Yesu. Amina eh? Kwenye Yohana 8:30 na ngapi? 32. Yohana 8:32 nasema hivi, nanyi mtaijua na hiyo kweli itawaweka. Fanya mkono hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Sema maneno haya. Sema maisha. Maisha ni mkusanyiko wa kweli nyingi. Kila kipengele cha maisha kinaitwa kweli. Kuna kweli ya afya, kuna kweli ya uchumi, kuna kweli ya huduma, kuna kweli ya familia, kuna kweli ya watoto, kuna kweli ya pesa, kuna kweli ya kibali, kuna kweli ya ndoa, kuna kweli ya mume, kuna kweli ya mke. Kweli, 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 kweli. Nisikilize sasa. Kweli yoyote usioijua, kwa mujibu wa andiko hili utakuwa mtumwa wa kweli hiyo mpaka unakufa. Naongelea walikuwa ni wenye hekima. Unasikia Matthew? Narudia tena. Kweli sasa walokole wengi, nisikilizeni, utaona ni watu mahasla, manani? Mahasla, jina la kipepo kabisa. Hakuna mahali Biblia imetuita si mahasla. Ni mahasla tu. No, bana unajua mimi ni hasla, ni mahasla. Utakufa na uhasla wako nakwambia. Biblia inasema utaijua kweli. Amen. Kwamba lile eneo tu mkaja kamba Ambalo umeijua kweli yako ndio utatawala, sio pengine. Kama uijui kweli juu ya uchumi, nimeanza kukuambia Biblia ndio ina majibu ya kila kitu. Sawa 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 sawa. Wewe unayerekodi unakata afu unaanza tena kurekodi upya, yasiyo marefu sana, unakata unaanza tena nyingine. Amina. Ukijua kweli juu ya